From Hebrews chapter 2, verse 14. Hallelujah. Hebrew 2:14. Since the children have flesh and blood, he too shared in their humanity, so that by his death he might destroy him who holds the power of death, that is the devil, and free those who all their lives were held in slavery by their fear of death. Hallelujah. Thank you, Jesus. Our Heavenly Father, we thank you for your glory and power. We have read your word. May your power come and anoint it as I speak unto your children. Thank you for your glory and your mercy and your favor. In Jesus' name I pray. Amen. Bwana awabariki sana. Wacha niseme kwa Kiswahili. Niseme hivi. Wajua Yesu Kristo kaja katika mwili. Haleluya. Anasema wana pia wako na mwili wa damu na nyama. Haleluya. Huyu Mungu katika njia zake za kupatana na mwanadamu akaja pia katika mwili wa damu na nyama ili aje aokoe yule aliyetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wake akiwa katika mwili, ili aweze kuzaliwa upya sasa ndani ya uzima wa milele. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo kashiriki katika mwili, si ni kweli? Sasa na vitabu vingine vinasema you should test every spirit and know whether this spirit comes from God or comes from the world. Hallelujah. You have to test so that you know the spirit of truth. And that spirit of truth must be God revealed. Hallelujah. So, and it says that the spirit which acknowledges that Jesus came by flesh is the Spirit of God. Hallelujah. That's, I think, is First John. I don't know where. First John there. If not chapter 4, I think it's John chapter 4. From 1. So we have to test this spirit and know whether it is of God or it is of the world. Because we know we are children of God, not by this flesh and blood. God is a spirit, so we must be in that form of the spirit. Hallelujah. Then he says, Jesus Christ came in the flesh so that he can share. We can see him having the body. Hallelujah. Sinawaambia kweli. Angekuja bila mwili ingekuwa ni taabu. Hallelujah. Basi nataka kuambia hivi. Somewhere Jesus said, there's no one who has ever gone to heaven except the man you see, he comes from heaven. When he came from heaven, by the time he went to heaven, he went with those who believed him, those who died even before Went with them. So somebody asked, then where was Enoch? He was somewhere. Where was Elijah? He was somewhere, waiting for Jesus Christ to come and take him. Because nobody has gone to heaven. Hello? Yeah, except this man you see him, that's Jesus Christ as a man. He said, except him who has come from heaven down here on earth. So he must have come with the good news from God. Ama masemaje? Si lazima awe alikuja na ujumbe kutoka kwa Mungu, kwa sababu yeye ndiye ametoka kwenye source of power, kwenye source of life. Hapo hapo penye all authority and power. He has come from there where nobody has ascended there. Good news. That's why he came with good news. Hallelujah. Hello. Labda ngoja niwaambie. Wajua kuna ile news za Genesis. Si unajua Genesis? Mwanadamu aliambiwa asile, siku akila matunda atakufa kabisa. Hallelujah. Si ni kweli? Wajua Musa alipewa hiyo teaching aid ya kutufundisha tuweze kujua. Hallelujah. Kwa sababu Yesu anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli. Je, ni mti kama ule mti ulikuwa wa garden? Hapana. Si ni kweli? Na akasema mti hujulikana kwa matunda yake. Hallelujah. Wafikiri mti ni mti. Mti ni wewe. Masemaje? Si ni ukweli wa mama? Si lazima tuambiane ukweli. Wafikiri mti ni ule mti ambao uko kule. Mti ni wewe. Unajulikana kwa matunda, ile ambayo inatoka kwako ndiyo either ni ya Kristo ama ni ya ulimwengu. Haleluya. Yesu akasema yeye ni ule mzabibu wa kweli, kaeni ndani yangu. Sasa mkae ndani ya Yesu Kristo. Watu wanafikiri ni mzabibu ule. Ni Yesu Kristo. Haleluya. Kama kule shamba la Eden, unajua kulikuwa na uzima na uongo pale. Si ni kweli? Mama semaje? Halo, kulikuwa kuna uzima na uongo. Mungu akamwambia basi usikule kwenye haya matunda. Yaani usijaribu kupokea chochote kutoka kwenye huo ujuzi, huo uongo atakudanganya. Haleluya. Na uzima ulikuweko, si ni kweli? Haleluya. Kwani najua watu wanasema ni vizuri tulifundishwa kwamba ni matunda, ni sawa kabisa, kwa sababu hilo ni fundisho tuweze kujua. Haleluya. Kilikuwa ni kivuli cha mambo asilia ambayo yalikuja na Yesu Kristo. Si ni kweli? Yesu Kristo akaja akaweka wazi. Sasa anasema alishiriki pia katika mwili. Alishiriki pia kwa sababu mwili ulikuwa na damu. Akashiriki katika hiyo hali zote. Akashiriki tuone, je, huu udhaifu wa mwili unaweza kumalizika ama haumaliziki? Haleluya. Akasema basi huu udhaifu unamalizwa tu na nguvu za Mungu. Haleluya. Kwa sababu naye aliposhiriki katika mwili, ulifika mahali mwili ukazidiwa. Si ni kweli? Ulipozidiwa akasema basi, lakini mapenzi yako Baba yatimie, kwa sababu ninatimiza mapenzi yako. Haleluya. Amen. Ilipofika wakati huo ikabidi mwili utii, utimize mapenzi ya Mungu. Haleluya. Nasi kwa sababu Yesu Kristo kaja katika mwili, kachubuliwa, ili nasi tunapochubuliwa tujue uponyaji tunaupata kwa sababu huyo aliyechubuliwa bila hatia. Haleluya. Na akaja ili adhihirishe huu mwili hauna uwezo, kilichoko na uwezo ni kile kilichoko ndani ya mwili. Haleluya. Naye kaja ili aweze kuharibu nguvu za mauti. Halo. Unajua nguvu za mauti zilikuwa na shetani. Ndiye alikuwa ameshikilia hizo nguvu za mauti. Ukiingia pale ndani kwisha. Ukiingia kwa mauti kwisha. Ili aje aonyeshe kwamba inawezekana kushinda mauti. Haleluya. Na Ukiwa ndani yako kuna nguvu zinazopita nguvu za mwili wa kawaida. Halo, ukweli wa mambo. There must be superpower inside you to overcome the weakness of the body. Haleluya. Kwa sababu mwili una udhaifu wake, lakini mpaka kuwe na nguvu. Haleluya. Naye Yesu akasema basi amekuja ili aharibu nguvu za shetani, nguvu za mauti. Nguvu hizo ziweze kuwa hakuna nguvu tena, ziwe hazina uwezo tena, ziwe hazina mamlaka tena, haziwezi kukuzuia kwenye mauti huko chini, ili kuwe na yule atakayeamini ujumbe huu avukishwe. Haleluya. Halo. Kuvuka kwenye mauti kuingia kwa uzima lazima kuwe na nguvu. Haleluya.